Na mamlaka yake ya giza. Ukiwa na Yesu, ukiwa na Yesu. Nataka nikuambie kwamba kuna faida kubwa sana katika maisha yako ukimchagua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pale unapomchagua Yesu kuwa ngao yako, pale unapomchagua Yesu kuwa kimbilio lako, pale unapomchagua Yesu kuwa msaada wako, pale unapomchagua Yesu kuwa mtetezi wa maisha yako, pale unapomchagua Yesu kuwa tabibu wako mkuu wa maisha, una kila kitu kwenye maisha. Yesu anaweza kukuhakikishia uhai wa bayosi, lakini Yesu anaweza kukuhakikishia uhai wa suche, na Yesu anaweza kukuhakikishia na kukupatia uhai wa zoe. Kama tulivyoona ya kwamba katika maisha kuna bios, ambapo nikasema bios ni maisha haya ya kawaida ambayo unaweza ukainuka, ukaenda, ukatembea, unaweza ukatabasamu, kuna kuhuzunika, sometime kuna kuchoka, ukalala, ukapumzika, ukaamka. Hiyo ni bios, maisha ya kawaida. Lakini nikasema ya kwamba kuna maisha ya tunaposema maisha kwa namna nyingine katika yale maneno matatu ya Kigiriki nikasema kuna suche, maisha ambayo namaanisha akili, ufahamu au saikolojia, ambapo hapo ndipo yanatoka mawazo, fikra, ufahamu, utambuzi na kila kitu. Kwa hiyo katika maisha ambayo tunaishi hapa duniani, watu wana changamoto nyingi sana za kisaikolojia, nyingi sana. Na moja kati ya vitu ambavyo vinawasumbua watu sana kwenye maisha ya leo ni misongo ya mawazo inayopelekana na hali ya maisha na sababu mbalimbali zinazowakumba wanadamu. Maisha ambayo yamejawa na hofu, maisha ambayo yamejawa na huzuni, maisha ambayo yamejawa na vilio, maisha ambayo yamejawa na masikitiko, maisha ambayo yamejawa na machozi, uchungu, kukata tamaa, maisha ambayo yamejawa na kushindwa na kuvunjika moyo. Yesu akiingia kwenye maisha ya design hiyo, anabadilisha mfumo huo na analeta mfumo mwingine mpya, kutoka katika kukata tamaa mpaka kuwa na tumaini. Haleluya! Kutoka maisha ya sonona, maisha ya kuwa na msongo wa mawazo, kuwaza kupitiliza, hofu, watu ambao wanatawaliwa na uoga, wanatishwa na mambo makubwa ambayo yamewakumba kwenye maisha yao. Yesu anaweza akatutoa hapo, akatuponya kiakili, fahamu zetu. Anaweza akatuondoa kutoka katika mtazamo mbaya kwenda katika mtazamo mzuri wa maisha. Yesu, maisha haya ambayo tunaishi, kesho hatupo. Yesu anaweza kututoa katika maisha haya na akatupeleka katika maisha ya uzima wa milele. Haleluya. Zoe, kitu cha msingi sana cha kutafuta. Tuliona juzi katika Yohana 10:10 anasema ya kwamba mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao namna gani? Pale katika lugha yake asili anasema mimi nalikuja ili wawe na zoe, ili wawe na maisha yasiyo na kikomo, eternal life, immortal life, maisha ya milele yasiyo na kifo. Nalikuja ili wawe nayo hayo, na kisha wawe nayo tele, wawe na zoe tele. Kwa Yesu amekuja kutuhakikishia kwamba pamoja na kwamba tunaishi ulimwengu wa shuruba, ulimwengu wa matatizo, ulimwengu wa changamoto, ulimwengu wenye mikasa mingi, ulimwengu wa mauaji, ulimwengu wa majanga ya kila aina, ulimwengu wa vifo. Lakini yeye anatuhakikishia ya kwamba kuna siku atatutoa kwenye ulimwengu huu, ulimwengu wa shida kiasi hiki, atatupeleka katika uzima wa milele. Fundi mitambo, mic leo haijakaa vizuri, vyombo na visikia havijakaa vizuri. Sasa tuombe. Baba, asante kwa neema yako. Tunapoenda kujifunza tena siku ya leo, tunaomba ututumie na uonekane kati yetu katika jina la Yesu, amen. Kitabu kile cha Matendo, kitabu kile cha Marko sura ya 5. Somo linasema matendo makuu ya Yesu Kristo duniani. Kitabu cha Marko sura ya 5. Rafiki yangu, naamini umefika. Marko sura ya 5. Marko sura ya 5. Yesu alipokubali kufanyika kuwa mwanadamu na akaja katika ulimwengu huu, alikuja katika ulimwengu ambao watu walikuwa katika zahama mbaya sana. Watu walikuwa wamekata tamaa, watu walikuwa wamepoteza tumaini, watu walikuwa wanayaona maisha hayana maana, watu walikuwa wanayaona maisha si lolote, si chochote. Lakini alipofika duniani, alikuja akiwa ana kampeni moja tu ya kututoa katika wimbi la mateso, ya kututoa katika wimbi la shida. Na Yesu alipofika duniani alikutana na aina nyingi sana za watu. Alikutana na kila aina ya tabaka la watu. Alikutana na watu wa jinsi zote, watu wa jinsia zote, watu wa rangi zote. Na wakati anafika duniani, Yesu alikubali kuendana na hali yoyote, kwa mazingira yoyote duniani. Hakutaka kujionyesha kwamba yeye alikuwa Mungu, hakutaka kujionyesha kwamba alikuwa na mamlaka, hakutaka kujionyesha kwamba yeye ndiye muumba wa mbingu na nchi, lakini alikuja katika hali ya kiunyenyekevu sana. Hasa alijihusisha sana na watu wa chini, watu ambao walidharaulika katika jamii, watu ambao walionekana ya kwamba hawana maana, watu ambao walionekana kwamba hawafai. Yesu alishuka akasema nao. Alifariji watu ambao mioyo yao iliumizwa, watu ambao walinyanyasika, alikutana nao. Aliketi na masikini, watu wenye shida, watu wenye maumivu, alikutana nao, akaganga maumivu yao, akawaponya. Wakati anazunguka maeneo mengi kwa ajili ya kazi ya Injili, kuna maeneo alifika watu walikuwa kwenye misiba. Yesu alitoa neno la faraja misibani. Alikutana na watu wakilia kwa ajili ya kuwapoteza watu wao waliokufa. Kwa muujiza mkubwa, Yesu alifufua wapendwa wao. Yesu alishangaza watu sana, hasa alipokutana na tabaka la watu wanaitwa watoza ushuru. Na kwa mara ya kwanza inashangaza Yesu akikaa na watoza ushuru na kusema ya kwamba anaweza akawafanya wakawa sehemu ya timu yake inayofanya kazi ya Injili. Yesu alikutana na watu kama wakoma ambao jamii ziliwatenga. Na katika Israeli ulikuwa husubiri uambiwe kwamba wewe haufai pale unapogundua kwamba una ukoma. Unapojikuta tu kwamba una ukoma, moja kwa moja ulikuwa unabeba kila kilicho chako, unafunga safari, unakwenda wanakopatikana wakoma. Na ukiwa njiani unatembea, ulikuwa unajitangaza barabarani, unasema najis, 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 najis. Lile neno najis maana yake ni kwamba kila anayekusikia, hata kama kuna watu wanakufahamu, huenda anaweza akakuona kwa mbali akakukimbilia atake kukusalimia. Akisikia neno najis, maana yake ni kwamba pita kando, usinisogelee, mimi ni mchafu. Lakini Yesu aliwagusa mpaka wenye ukoma wakapona. Yesu alikutana mpaka na makahaba, watu ambao waliishi kwa maisha ya kujiuza miili yao, watu ambao jamii ziliwadharau, walionekana wasio na maana, walionekana watu ambao ni wanamomonyoa maadili, hawafai kabisa kuhubiriwa Injili. Lakini Yesu aliwafikia akaongea nao. Katika maisha yako, hata kama kuna namna yoyote ile unajisikia na unajiona kwamba wewe umepungukiwa imani kiasi gani, bado una nafasi ya kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Haleluya. Alipita maeneo mengi, alipita kila kona. Na katika Marko sura ya 5, leo tutaangalia Marko peke yake, alifika kwa watu wanaitwa Wagerasi. Twenda hapo ndugu yangu.
Kuanzia mstari wa kwanza. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi.
Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi.
Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu.
Aha. Mwenye pepo mchafu.
Makao yake yalikuwa pale makaburini,
Yeye alikuwa anaishi kwenye makaburi.
wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo.
Ehe. Ehe. Ndio.
Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Ndio. Ehe.
Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikata kata kwa mawe.
Ehe. Ndio. Ndio.
Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Ehe. Aha. Akapiga kelele kwa sauti akasemaje?
Na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Asante. Hebu komea tu hapo, komea tu hapo. Tuendelea baadaye. Biblia inasema ya kwamba alifunga safari Yesu akaenda mpaka kwa Wagerasi. Anapofika kwa hao Wagerasi, unaweza ukajiuliza kwamba Wagerasi walikuwa ni watu wa aina gani? Wagerasi walikuwa nao ni sehemu ya jamii ya Wayahudi. Walikuwa ni Wayahudi sawa na Wayahudi wengine. Wayahudi wakati wanaenda utumwani, kama unakumbuka niliongea habari zao hapa siku ya kwanza unafungua makambi. Wakati wanachukuliwa kwenda utumwani, walipofika utumwani kule Babeli, walijiingiza katika aina mbalimbali za tamaduni zilizokuwa kule Babeli. Na wakiwa kule kwa muda, maana wamekaa miaka mingi sana, siku nyingi, wako wachache sana ambao walibaki na imani yao juu ya Mungu mtakatifu. Lakini jamii za Wayahudi walio wengi sana walijikuta wakiabudu miungu mingine ya kigeni. Na kule walikutana na watu wanaitwa Hellenistic. Hawa watu wa Hellenistics walikuwa ni watu ambao katika maisha yao walikuwa wanamwabudu Mungu wa kigeni anaitwa Zeus, au Mungu ambaye ni mfalme wa miungu yote na wanadamu. Huyu Mungu Zeus alikuwa anaabudiwa na hawa jamaa, na Wayahudi baadhi yao wakaanza kuabudu katika hii dini ya huyu Mungu, wakawa na imani na falsafa za huyo Mungu. Na sifa kubwa ya watu wa imani hii, walikuwa wanatoa kafara za nguruwe kwa Mungu wao. Kwa hiyo hawa Wayahudi na wao wakawa wanaiga zile taratibu za ibada taratibu taratibu. Wakati wanatolewa Babeli na kurudi kwao, walikuja na zile taratibu. Wayahudi wengine, hasa kundi la watu wanaitwa Mafarisayo, Pharisees. Pharisees maana yake ni waliojitenga, separated ones, watu ambao wamejitenga. Walikuwa ni watu wenye itikadi kali sana za mambo ya dini. Farisayo walijitenga kwa mambo mengi. Moja kati ya mambo ambayo Mafarisayo walijitenga nayo, Mafarisayo walijitenga dhidi ya mahusiano au mawasiliano ya aina yoyote na serikali ya Kirumi. Mafarisayo. Lakini pia Mafarisayo walijitenga na wanawake, nilikwisha kuisema. Mafarisayo pia walijitenga na watu ambao walionekana kwamba ni watu maskini. Lakini moja kati ya watu ambao Mafarisayo walijitenga nao ni hawa jamaa ambao walikuwa wanaabudu dini ya namna hii. Wao wakawatenga na wakawa kila mtu wako kivyake. Hawa wakabaki kwao huku ambako Yesu aliwaendea. Alipofika kwao, anakutana na huyu kijana, na maisha waliokuwa wanaishi kule ambako Yesu ameenda kwao yalikuwa ni maisha ambayo ni ya giza. Kiufupi, walikuwa hawamchi Mungu wa kweli, walikuwa wamemwacha Mungu wa Israeli. Na kule kwao kazi kubwa waliokuwa wanaifanya ni ya ufugaji, na mifugo waliokuwa wanafuga ilikuwa ni nguruwe, ndio ilikuwa kazi yao kubwa. Na kitega uchumi kingine ambacho walikuwa wanategemea ilikuwa ni kupitia utalii. Mara nyingi watu kutoka Rumi, watu kutoka Ugiriki na sehemu zingine nyingi ambazo walimwabudu Mungu Zeus, walifika hapo kuja kuangalia watu wale wa Kiyahudi na habari yao ya ufugaji. Pamoja pia walifika kwenye hekalu, maana walijenga hekalu yale maeneo yao. Kwa hiyo walipofika kule, walichukua nguruwe wakaenda wakawatoa kafara katika hekalu kule ambako Yesu alikwenda kwa hao watu. Walifika huko. Na sasa Yesu anapofika kule kwa Wagerasi, anajua kabisa maisha yao yako katika namna ya kigiza. Anakutana na kijana mmoja ambaye amepagawa na nguvu za giza. Mashetani yamemvaa kwa wingi, na katika kumvaa watu wamefanya kila jitihada za kuweza kumsaidia, lakini imeshindikana. Wameabudu kwa kadri wanavyoweza, lakini imeshindikana. Wametoa kafara kwa wingi miaka na miaka, wakimsihi miungu, enyi miungu, tafadhali sikilizeni sala zetu, tunaomba mmuokoe, msaidieni mtu huyu, lakini hakupona. Wakalia siku baada ya siku, maombi yanaendelea, lakini hakuna aliyewasikia. Maombi hayakusikilizwa. Na zaidi, kila kunapokucha hali ya mtu yule ikawa inazidi kuwa mbaya, maisha yanazidi kuwa mabaya, anazidi kila siku anazidi kuwa na nguvu kupita kiasi. Wakimfunga kesho anakuta amefungua, wakimfunga na kamba kesho anakuta amezikata kamba. Ana nguvu kupita kiasi. Imefikia hatua mpaka watu wanamuogopa, mpaka watu wanamuogopa. Ndugu zake wamechoka, wameshindwa kabisa kumhendo, maana wametumia njia zote za kumsaidia, imeshindikana. Mtu unamfunga na kamba, unamweka ndani, ukitoka ukienda kazini, ukirudi unakuta kamba zimekatika, mlango umefunguliwa, umeachwa wazi, mtu hayupo, ameondoka.
Akasema mtu wa aina gani huyu? Kwa hiyo akawa amewashinda. Maana sio kamba tu, mpaka wanafunga na minyororo. Inafikia saa wanashangaa minyororo imekatika, hawaoni mtu. Hizo ni nguvu za kawaida ndugu zangu, sio nguvu za kawaida. Nataka nikuambie ya kwamba kiuhalisia shetani sio wa kuchezea. Huo ndio ukweli. Shetani kwa nguvu za kibinadamu hauwezi kupambana naye, huwezi kuchuana naye. Shetani ana nguvu kuliko unavyofikiri. Usione Mungu analazimika kukiacha kiti chake cha enzi, anakuja anafanyika mwanadamu. Haikuwa kazi rahisi. Yesu akiwa Uyahudi anaona yule kijana kule kwa Wagerasi kwa mbali, na anaona wanadamu jinsi ambavyo wamedanganywa, wameingizwa katika giza la maovu, wametumia jitihada zao zote za kumwokoa kijana, lakini imeshindikana. Yesu anapomwangalia kijana anamhurumia. Haleluya, haleluya! Jamani, Yesu ni mwenye huruma. Yesu akamwona yule kijana kwa mbali, bado hata hajafika, na akasema next, baada ya leo, kesho imenipasa kufunga safari mpaka kwa Wagerasi. Anafika kwa Wagerasi, na anapofika kwa Wagerasi, Wagerasi pamoja na akili zao zote, pamoja na ujanja wao wote, na unajua walijaribu kubadilisha taratibu zote za kiutamaduni, hasa ule wa Kiebrania, na hata lugha yao ilibadilika. Walikuwa wanapenda sana kuzungumza Kigiriki sana, na walijiweka katika mazingira ambayo ni kana kwamba walikuwa wanasema sisi sio wa Mungu, sisi sio wa Mungu, sisi sio wa Mungu, sisi ni wa Mungu Zeus, sisi sio wa Mungu Yahwe. Lakini bado Yesu anawafata, anawaendea. Jamani, Yesu hutufata hata kama tuko kwenye giza kubwa kiasi gani. Haleluya. Yesu hututafuta hata kama tumekuwa ni watu tunaotumainia juu ya mambo ya nguvu za giza, bado Yesu anatutafuta. Hata kama kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye unategemea sana mambo ya waganga, umekuwa ni mtu ambaye unapenda sana mambo ya kichawi, wewe ni mchawi, wewe ni mshirikina, wewe unaruka na uongo kila siku unawasumbua watu, wewe unaongoza kwa chuma ulete, hautaki kupata kipato cha halali, kazi yako ni kufilisi watu. Wewe unatumia nguvu za kishirikina kujipatia mali. Yesu bado anakupenda, anatamani afike ndani ya moyo wako. Anaweza akabadilisha historia ya maisha yako, anaweza. Injili si kwa ajili ya watu fulani tu, Injili kwa ajili ya watu wote. Hata wachawi Yesu anawatafuta. Hata kama unaniambia mchungaji, hivi unajua nilivyokatili, nimeua watu wengi sana. Ndio, inawezekana, bado una nafasi ya kuokolewa, bado una nafasi. Ukiamua kuacha mauchawi yako yote na ukaamua kwamba haya nampa Yesu ayachome kuanzia sasa, na achana na maagano na mambo ya giza, ukirudi kwa Yesu yote yanafutwa, inabaki historia. Haleluya. Yesu anaweza kuvunja nguvu mpaka kwa waganga wa kienyeji. Na unajua, ngoja nikwambie, hakuna watu wenye shida kwenye hii dunia kama waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji wana shida si tu kwamba kwa maisha ya kawaida wanayoishi, kwamba ukienda kumtembelea unakuta anaishi kwenye kibanda kinavuja mvua ikinyesha, mlo ni tabu. Ukifika tu anasema nimechoka kula mboga za majani leo, angalau nitakula kuku. Zaidi ya maisha hayo ya kawaida, Waganga wa kienyeji wanaishi maisha ya shida, maana yale maroho, shetani anatesa kuliko unavyofikiria. Anatesa. Kutumikia nguvu za giza ni utumwa mbaya sana. Kuna wakati hata yeye anatamani ajinasue, atoke katika mazingira kama yale, lakini anashindwa, maana alishasaini mikataba ya kutosha. Nataka nikuambie, anayeweza kuvunja kila aina ya mikataba, kila aina ya maagano, hata kama ni ya siri kiasi gani yalifanyika, ni Yesu. Haleluya. Inawezekana naongea na watu hapa, umekuwa unaishi kwa maisha ya vitisho na hofu, na uliambiwa kabisa ya kwamba ili maisha yako yaende vizuri lazima uwe unafanya hiki kila mwezi. Leo nakutangazia habari njema ya kwamba Yesu anaweza kukutoa katika utumwa huo wa giza ikiwa utakubali kuuachia. Yuko tayari. Anafika kwa Wagerasi, anakutana na yule kijana, mashetani yamemvaa, na anapoyauliza ninyi ni akina nani, na wanapomuona wale pepo wanajua kabisa kwamba ehe, Emmanuel, Mungu pamoja na mtu huyu amekuja. Yaani mwenye mamlaka amefika, mwenye kiumbe wake, yeye aliyemuumba kwa pumzi yake amekuja. Na wanacharuka wanasema, hey, tuna nini na wewe mwana wa Mungu? Shetani anaifahamu sauti ya Yesu Kristo. Kuna mahali jina la Yesu likitajwa katika uhalisia wake, vifungo vyote vya nguvu za giza vinahama. Haleluya. Kuna mahali Yesu akihubiriwa kwa roho na kweli, waliokuwa wamefungwa na nguvu za giza wanafunguliwa. Kuna mahali ambapo ukweli halisi wa Mungu ukiwafikia watu waliokuwa wamefungwa na pepo wachafu, Yesu anawaweka huru. Na siku zote alipo Yesu, shetani hawezi kutawala. Hawezi kutawala. Hawezi kufurukuta. Pamoja na kwamba Yesu anamkuta kijana amefungwa na minyororo, imefika hatua watu wamemchoka, lakini amefunga, yani wanafunga, baadaye anafungua. Ana nguvu kupita kiasi, mashetani yamemzingira, uwezo alio nao sio wa kawaida. Imefika hatua huyu bwana amekimbia hata nyumbani, amehama, anaenda kuishi kwenye makaburi. Makaburi yamekuwa ndiyo makao yake, ndiko anakolala, ndiko anakoamkia, ndiko anakoshinda. Yesu anakutana naye hapo. Anapokutana naye hapo, badiliko la maisha la yule kijana linaanza. Haleluya. Maisha ya yule kijana yanaanza kubadilika. Yesu anamwangalia kijana, na wakati anamwangalia pepo wachafu anasharuka, anakuambia tuna nini na wewe? Anawauliza nini ni wakina nani? Wanasema sisi ni Legion, kwa maana sisi ni jeshi. Legion kilikuwa ni kikosi hasa kilitumika, hili neno lilitumika hasa wakati wa majeshi ya Kirumi. Inasemekana kwamba jeshi moja la Kirumi lilikuwa lina watu takriban 4,000 mpaka 6,000, na watu wa kikosi hicho waliitwa Legion. Kwa hawa jamaa, hawa pepo wachafu hawa wanamwambia Yesu ya kwamba sisi ni Legion, sisi tuko wengi, sisi ni wengi. Ina maana imefikia saa huyu mtu tukamfunga, tukamfanya kana kwamba ni mtu wetu. Lakini Yesu anapofika kwao wanamwambia kwamba tunaomba tupatie nafasi tuondoke, kwa kuwa wao wamekuja, wewe ndiye mmiliki wa mtu huyu, sisi hatuwezi kukaa, tunaomba uturuhusu tuondoke, tafadhali tupe nafasi tuondoke, hatuwezi kukaa, maana kitendo tu cha wewe kufika hapa tunaipata ya moto, tayari tunaungua, acha kutuangamiza. Nataka nikwambie, shetani ni shetani. Leo kuna watu wanasema eti mashetani, kuna mashetani mazuri na kuna mashetani mabaya. Hakuna mashetani mazuri wala hakuna mashetani mabaya. Shetani ni yule yule siku zote, ni giza. Hakuna pepo wazuri wala hakuna pepo wabaya.
Maana leo utasikia watu wanasema, unajua kuna majini mabaya na kuna majini mazuri. Ehe, majini mabaya yakoje? Majini mabaya sifa yake ni hii. Wakati mwingine anaweza kawa inakutegea ajali, magonjwa, vifo. Hayo ndio majini mabaya. Ehe, majini mazuri? Majini mazuri wakati mwingine yakija kwako yanaweza yakawa ni ulinzi. Hebu angalia ni ulinzi wa aina gani ambao umegeuka kuwa mateso kwa kijana kama huyu wa Kigerasi. Vitu vya ajabu sana. Wengine wanasema si ulinzi tu. Kuna wengine wanaweza kukubashiria mambo mabaya yanayokuja. Kama uende kwenye maisha yako kuna watu sio wazuri, hawa wanaweza kuwa msaada wako. Au wakati mwingine wanaweza kukuletea pesa, au wanaweza kukuletea wanaweza kukulinda dhidi ya magonjwa. Pepo ni pepo tu. Shetani anaweza akaleta ulinzi feki kwenye maisha yako, lakini anayeweza kuleta ulinzi halisi kwenye maisha yako ni Yesu Kristo. Na nikwambie, shetani hata umuentertain kiasi gani, hata ujaribu kumfurahia kiasi gani, hata akufurahishe kwamba wanaweza wakakupa mali, kwamba wanaweza wakakupa utajiri, kwamba wanaweza wakakupa mvuto wa kupendwa na mpenzi wako, kwamba wanaweza wakakufungia, wakamfunga mwenzi wako asichepuke. Nataka nikuambie hivi, shetani anaweza akakunufaisha kwa mambo yote. Hata kama ni uzuri ukawa mzuri, hata kama ni elimu ukasoma mpaka tukakuita PhD holder, hata kama ni mamlaka ukawa waziri, lakini mwisho wa siku atakuua. Mwisho wa siku atakuua. Atakuua tu. Hakuna usalama wowote wa kujenga mahusiano na shetani. Usalama pekee kwenye maisha yako ni kujenga mahusiano mazuri na Yesu. Haleluya. Yesu anakuhakikishia uzima kwenye maisha haya, lakini Yesu nimesema anatuandalia uzima wa milele. Shetani ukiona anakupa vitu, ukiona unafika, mbona nikienda kwa waganga ndio nafanikiwa? Mnaniambia niende msikitini kuswali, mambo yangu hayaendi. Nitaswali mpaka lini? Mbona nikienda kanisani sifanikiwi? Nikienda kwa mambo yanatiki. Kila nikienda kwa waganga mambo yanakaa vizuri. Mimi siwezi kukaa kanisani mimi. Nenda kwa hao waganga atakutumikisha, lakini mwisho wa siku anaitaka roho yako. Yaani ngoja nikwambie, ujira anaotaka kwako atakupa chochote unachotaka, lakini mwisho wa siku anataka iangamize roho yako. Anataka siku ya hukumu, siku ambayo Mungu atahukumu watu wote, siku ambayo atahukumu waovu wote, atamhukumu Ibilisi na malaika zake na kutoa na kuamuru ya kwamba litokee ziwa la moto na kuwaunguza wote wateketee na wafu. Anataka na wewe siku hiyo uje umpe company. Na of course nikwambie, moto haujaandaliwa kwa mwanadamu, kwa ajili ya mwanadamu. Moto umeandaliwa kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake walioasi, wale pepo wachafu. Mwanadamu yeyote atakaye kubali kuingia kwenye ziwa la moto mbele za Mungu ni mtu ambaye amejipeleka mwenyewe. Yaani sisi kama ni kupotea, tutapotea kwa kutaka sisi wenyewe. Lakini Mungu hajaandaa moto kwa ajili yetu. Mungu ameandaa mpango wa ukombozi kwa ajili yetu ili sisi tuishi milele. Haleluya. Haleluya. Lakini mtu yeyote anayeng'ang'ana kwamba hataki kukaa upande wa Mungu, kwamba hataki kuisikiliza sauti ya Mungu, kwamba anataka kubaki upande wa giza, Mungu anasema hey, ni maamuzi yako, ni uhuru wako, umeamua mwenyewe kuchagua. Ehe, ndio ndugu yangu. Tuendelee pale ulipokuwa kukomea.
Tunaenda fungu la 8.
Ehe.
Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Ndio.
Akamuuliza, jina lako nani?
Ehe.
Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi.
Ehe. Ehe.
Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile.
Ehe.
Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha.
Ndio. Wakilisha.
Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao.
Ehe. Ndio.
Akawapa ruhusa.
Akawapa ruhusa.
Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Wapata 2000 wakafa baharini.
Wachungaji wao wakakimbia,
Wachungaji wao wakakimbia.
wakaieneza habari mjini na mashambani.
Ehe.
Watu wakatoka walione lililotokea.
Ehe.
Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi.
Wakamwendea Yesu. Ana akili zake. Ndio.
Wakaogopa.
Wakaogopa.
Na wale waliokuwa wameona walioeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe.
Ehe. Na habari za nguruwe.
Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao.
Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Angalia wanachokosea hawa jamaa wa Gerasi. Ni watu ambao walibezi sana kwenye mafanikio ya dunia hii. Yesu anapowapelekea wokovu na anafika kuwatatulia changamoto ambayo imewashinda mji mzima, anamfungua kijana. Wanashangaa kwamba huyu mtu amekuwa kwaje, amepona ponaje? Wanaona maana siku zingine walikuwa wanamuona kama chizi, kama kichaa, mwehu, mwenda wazimu. Lakini wanashangaa ni mtu tu, ni mtu mzima mwenye akili timamu, amekaa tena amevaa nguo na yuko conscious. Sasa wanashangaa sema, imekuwaje? Kuangalia pembeni wanamuona Yesu. Wanakutana na nuru nyingine tofauti. Hakuna mtu ambaye ataonja mauti bila kuhubiriwa Injili. Hayupo. Injili itakufikia. Uikatae usikatae, itafika kwako. Hakuna mtu ambaye mpaka historia ya maisha yake inafungwa hata bainishiwa kati ya haki na uovu, kati ya uovu na wema. Yesu analeta ukombozi kwa kila mtu. Wagerasi, Yesu anawafikia, lakini wanashindwa kumpokea Yesu. Na wanamwambia kwamba toka, rudi. Mara ngapi kwenye maisha yako unamkataa Yesu kwa sababu ya ajira ulionayo? Mara ngapi? Mara ngapi katika Ukristo wako unasema siwezi kuwa nafanya kazi siku zote alafu nisije kanisani siku ya Sabato? Mara ngapi unausikia ukweli wa Mungu unahubiriwa na unatambua kabisa kwamba huu ndio ukweli wote, pale ambapo Biblia inasema kwamba ikumbuke siku ya saba uitakase, siku sitafanya kazi, tenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Hajasema ni siku ya Sabato, lakini unasema siwezi kuacha kazi zangu, siwezi kuacha biashara zangu kwa sababu ya hiyo dini. Hiyo dini ni mzigo, hiyo dini ni ngumu. Mara ngapi? Mara ngapi unahubiriwa Injili bado unasema siwezi kuacha mimi umalaya, siwezi kuacha zinaa, siwezi kuacha uchawi, siwezi kuacha uongo, siwezi kuacha mchepuko. Mara ngapi unahubiriwa Injili unatoka? Mara ngapi? Mara ngapi unafundishwa ukweli wote wa Biblia kwamba ndugu, watu ambao wameamua kumchagua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao wanapaswa kumwabudu Mungu kwa hali zote, iwe ni nyakati za mafanikio au nyakati za shida, Lakini shida ikikupata unasema siwezi kubaki hivi hivi, lazima nitafute fundi. Na kuna watu wanasema ya kwamba Mungu anasema ya kwamba jisaidie na mimi nifanye nini? Umewahi kusikia huo msemo? Mtu huyo ukimuuliza bwana hilo fungu lipo kitabu gani, atakwambia ukifungua Biblia aya za mbele mbele huko utalikuta. Aya za mbele mbele huko. Zipi? Mungu hasaidiwi. Haleluya. Mungu hasaidiwi. Mungu anajitosheleza kama alivyo. Na Mungu haiwezi kufikia siku eti aombe sapoti kutoka kwa shetani. Shetani amsaidie Mungu, ana msaada gani? Leo kuna watu wamewekea watoto wao mahirizi ili wawe na maisha salama, ili wasiugue. Eti huyu anamkinga na wadudu. Anayeweza kukukinga na wadudu ni Yesu Kristo. Yesu akiingia kwenye maisha yako, acha kumkimbia. Endelea bwana.
Fungu la 18. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye,
Ndio. Akamsihi kwamba awe pamoja naye.
lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu.
Ndio. Ndio.
Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea, watu wote wakastaajabu.
Aha. Aha. Haleluya. Kwa yule bwana alipotambua ya kwamba Yesu ni wa thamani kiasi kile, na anaona amemfungua kutoka katika makucha ya uovu, akatamani kwamba waweza kunifanya kuwa mmoja kati ya watu wako, niende na wewe kila utakako twende. Yesu akamwambia la, wewe baki hapa kama mishonari. Yule jamaa kutoka kuwa mtu mwenye nguvu za giza akawa mhubiri injili. Haleluya. Haleluya. Yaani kwa Wagerasi yule jamaa ndiye mwinjilisti wa kwanza kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Yaani hata leo hii ukifika Gerasi ukaingia katika maktaba za utafiti kwamba mhubiri wa kwanza aliyeleta injili hapa ni nani, atakwambia. Hata sisi hapa Afrika, Tanzania, si kuna wa mishonari walifika hapa kuleta injili? Wapo. Ukienda kwenye milima ya Upare wapo. Ni Wajerumani, ni watu gani? Ni Wajerumani walileta injili hapa. Ukienda Musoma wapo, kule Mara, Tarime wapo, ambao walipeleka injili kwa mara ya kwanza wapo. Sasa huyu bwana ndiye mtu wa kwanza kupeleka injili Gerasi, na anaenda kuchuana na miungu ya kigeni, Mungu Zeus. Anaenda kuwaonyesha Wagerasi ya kwamba kuna Mungu Yahwe anaokoa. Na hasa uinjilisti wake ulikuwa ni wa vielelezo tosha, kwa sababu maisha yake tu watu walimjua kwamba mwanzoni alikuwa na mashetani, alikuwa na pepo wabaya, lakini sasa ni mtu mzima na ni mtu anafanya kazi ya Mungu. Nasema Yesu anaweza akakubadilisha kutoka kuwa kahaba, hata kama imefikia saa kwenye mtaa watu wamekubandika majina, wanakuita malaya, wanakuita kahaba, wanakuita jamvi la wageni, wanakuita majina ya ajabu ajabu. Kuna uwezekano ukaitwa mwinjilisti. Haleluya. Haleluya. Kutoka kuitwa shaupombe, kutoka kuitwa mtu unayekunywa pombe, unakunywa mpaka unalala baa. Sehemu fulani, bwana fulani alikuwa akunywa sana pombe, na kwenye kile klabu cha pombe alichokuwa anaenda kunywa pombe, alikuwa tu akifika klabuni Wale walevi wenzake wanajiandaa kisaikolojia, maana wanajua huyu bwana akianza kunywa tunaondoka wote hapa, tunamwacha. Kwa hiyo walikuwa wanachukua toroli wanaliweka pembeni, wanaweka toroli pembeni, na wakishakunywa vya kutosha, wakijua kwamba wote wameshakunywa, wamelewa, na yule bwana yuko chakari, hajitambui kabisa. Na inafika wakati ambapo sasa mwenye klabu inabidi afunge biashara zake aende nyumbani akapumzike. Na anawaambia walevi sasa, hebu jitahidini basi mkokoteni mwenzenu huyu mumpeleke nyumbani. Wale walevi wenzake wanamchukua wanamweka kwenye toroli, wanamsukuma mpaka nyumbani kwake, hajitambui, hajielewi. Wakifika nyumbani wanagonga, wanawaambia ndugu yenu huyu hapa. Wanamwaga kutoka kwenye toroli, wanachukua toroli wanageuka nalo, wanaenda kutunza, maana kesho tena atarudi klabu kunywa pombe, wambebe wamrudishe nyumbani. Hata kama umefikia stage hiyo ya maisha, Yesu anaweza akakubadilisha kutoka kuwa cha pombe kuitwa mtu wa Mungu. Haleluya. Naomba tusimame. Tatizo gani ulilonalo kwenye maisha yako? Changamoto gani ulionayo kwenye maisha yako? Mkabidhi Yesu, maana anaweza. Chochote kinachokusumbua, chochote kinachokukatiza, mpe Yesu moyo wako. Anaona sasa hivi. Inawezekana umekuwa ukisumbuliwa na nguvu za giza. Inawezekana umekuwa ukiota ndoto mbaya. Wakati mwingine unaota kama vile unafukuzwa. Wakati mwingine unaota mandoto mabaya kama vile unafanya mapenzi. Wakati mwingine unaona vitu vya kutisha vinakuja kwenye maisha yako. Hivi ninavyoongea na wewe, Yesu anaweza kukufungua kutoka katika utumwa ambao umeyafunga maisha yako. Fumba macho tuombe. Baba, asante kwa asubuhi ya leo. Umezungumza nasi, tumeisikia sauti yako. Na waweka watoto wako mikononi mwako. Kila aliyeko hapa, hata kama katika maisha yetu na sisi tulifungwa sawa na yule bwana alivyokuwa amefungwa na vifungo vya giza, tunaomba kuanzia leo yafungue maisha ya mtoto wako. Wale ambao wameteseka katika vifungo vya dhambi waweke huru. Wale ambao wamefungwa na nguvu za giza, nguvu za kichawi, nguvu za waganga, mizimu, kwa jina la Yesu naamuru wafunguliwe. Wale ambao wamefungwa katika kazi, wale ambao wamefungwa katika mahusiano, wengine hawaolewi, wengine hawaoi, wakipata wachumba wanawakimbia, kwa jina la Yesu wafunguliwe. Asante Mungu kwa kutuweka huru. Zidi kuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.